Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kama khutba ya Ijumaa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka wa an'am ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. الحمد لله, ibada ya ndoa imetimia. Allah azza wa jalla pekee tunamuomba aibariki ndoa hii, aijaze furaha kadhalika na upendo. Allah awalinde na kila shari, awamiminie kheri katika maisha yao. Ndoa imekamilika, ni jambo la kheri, na imezoeleka kwamba panapokuwa na vitu kama hivi inakuwa ni fursa kunasihiana, iwe ni kwa maharusi au kwa sisi ambao tumehudhuria. Hakika katika wale ambao wanastahiki kunasihiwa ni sisi tuliohudhuria zaidi kuliko wale walioingia kwenye mahusiano mapya ya halali. Hakika mpaka watu wanafikia kuolewa, kuna kijana mvulana aliyeandaliwa kuwa mume bora, kuna kijana msichana aliyeandaliwa kuwa mke bora. Hichi kilichofanywa hapa ni kuunganisha hawa watu wawili ambao walikuwepo tangu zamani. Kwa hiyo maisha wanayokwenda kuyaishi ni tafsiri ya maandalizi ya mtoto wa kiume nyumbani kwao aliandaliwa vipi, lakini pia wanakwenda kutafsiri mtoto wa kiume au wa kike nyumbani kwao aliandaliwa vipi. Kwa hiyo wanaoiandaa harusi nafikiri ndio ambao wanatakiwa kunasihiwa, bimaana wazazi wawe ni wa mtoto wa kike au wawe ni wa mtoto wa kiume. Maisha ya ndoa yakifaulu, hakika wa kupongezwa ni pamoja na wazazi, lakini maisha ya ndoa yakifeli, hasa muda mfupi tu baada ya ndoa kufungwa, wa kuangaliwa sana mara nyingi wanakuwa si wale wanandoa wenyewe, bali ni wazazi, kwamba huyu mtoto alilelewa vipi mpaka akashindwa kuishi katika maisha ya ndoa. Hakika wazazi ambao tuna watoto wa kike au tuna watoto wa kiume, tutambue kwamba sisi ndio msingi wa kwanza wa kutengeneza maisha ya ndoa ya watoto wetu. Wengi leo wanashindwa kustahimili kwenye maisha ya ndoa kwa sababu maisha aliyoyaishi kabla ya maisha ya ndoa, akiona kuna tofauti kidogo, anaamini hii dunia sio. Kwa hiyo sisi tunaolea lazima tuwalee watoto wetu malezi ambayo yatawafanya wawe ni watoto wanaoweza kuishi mazingira yoyote. Inawezekana kwao palikuwa pana dhiki, akienda kwenye raha asione ni kitu cha ajabu mpaka kikamtoa kwenye mstari. Inawezekana kwao palikuwa pana raha, akienda kwenye dhiki ajue kwamba haya pia ni maisha, natakiwa nistahamili. Leo mwanamke anakuwa jasiri kwamba hata ukiniacha hamna shida, nina kwetu. Kwetu nilikuwa nakula, kwetu nilikuwa navaa, kwetu nilikuwa napata 1, 2, 3, 4, 5. Na inawezekana huyu binti amekimbia kwa mumewe, anarudi kwa baba yake na mama yake, na baba na mama wanampokea kwamba mtoto wetu hapa ndio kwenu, utakula hapa, utalala hapa, utafanya kila kitu. Kama ana shida na wewe atarudi kukuchukua hapa. Naam, ni mwanao, mpokee, lakini kwa nini kaondoka kwa mumewe? Inawezekana wewe ndio sababu, unamdekeza, unambembeleza, angalau hata kama utampokea, lakini kabla usiku haujapita ujue nini kimemtoa kule. Au aje na hali ya ushahidi, anamwagika damu, amevimba, kwamba nimepigwa. Lakini kumwambia binti yako karibu, hapa ndio kwenu, ndipo ulipotoka, kama anakutaka atakuja, alafu siku zinapita hivyo kimya. Inawezekana binti yako ndio mwenye makosa. Kwa hiyo sisi wazazi hakika tuna mchango mkubwa katika kuyafanikisha maisha ya ndoa au katika kuyaharibu maisha ya ndoa. Tutambue huo mchango na tuwalee watoto wetu katika malezi ambayo watakuwa tayari, kama ni wavulana kuwa waume bora, na kama ni wasichana kuwa ni wake bora.
Leo mtu anaishi na binti yake ana miaka 16, miaka 17, mtoto wa kike, lakini maal asaf hakuna anachoweza kupika huyu mtoto wa kike zaidi ya chai ya rangi. Maana akipika ya maziwa pia iunguza. Na mzazi karidhika, roho yake safi safsafina. Kwa nini? Nyumbani kuna kila kitu, kuna mfanyakazi, kuna hiki, kuna kile. Huyu kesho na kesho kutwa atatoka hapa. Je, ni mtu ambaye anaweza kujitegemea? Kadhalika kuna watoto wa kiume wanaoishi maisha ya sampuli hiyo, hajui mbele, hajui nyuma. Hakika haya ni malezi ambayo yanaharibu zaidi kuliko kutengeneza. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametueleza nguzo mbili za msingi. Sasa narudi nafikiri kwa bwana harusi kama atanielewa. Ametueleza nguzo mbili za msingi ambazo zikipatikana katika nyumba maisha yatakuwa ni maisha mazuri. Nguzo ya kwanza ni dini. Nguzo ya pili ni tabia njema. Vinapopatikana hivi viwili, maisha yanakwenda kwa namna yoyote, pakiwa na dini, pakiwa na tabia njema. Ndio maana alayhi salatu wassalam amempa hizi taarifa mwanamke anayetafuta mume kwamba kwa mume angalia haya, lakini kadhalika mume anayetafuta mke akaambiwa kwa mke angalia haya. Anasema alayhi salatu wassalam kwa wale ambao wana watoto wa kike, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, anapokujieni mtu ambaye dini yake nzuri masha Allah, tabia zake nzuri masha Allah, huyu ndiye mume, muozesheni. Lakini kadhalika akamwambia mwanamme anayetafuta mke, tunkahu almar'atu li arba'in lidiniha wa lijamaliha wa limaliha wa lihasabiha fadhfar bidhati din taribat yadak. Unapotafuta mwanamke, tafuta mwanamke mwenye dini. Kwa hiyo mtoto wa kike ana dini, wa kiume ana dini, nini kitaharibika? Mtoto wa kike ana tabia na maadili, mtoto wa kiume ana tabia na maadili, nini kitaharibika? Maisha yao yatakuwa ni maisha mazuri, maisha yenye kheri, maisha yenye mafanikio. Lakini yakikosekana haya ambayo ni ya msingi, hata mengine yakiwepo, bado hayajawa msingi madhubuti na nguzo madhubuti ya kufanya ndoa istawi ama ndoa iwe imara. Mmoja katika wema aliyotangulia alikuwa na binti wa kumwozesha. Akamfuata mwanachuoni fulani akamwambia, ninaye binti, ni nani unahisi anafaa kuwa mume wa binti yangu? Yule mwanachuoni akamwambia, zawijha liman yattaqillah, binti yako huyu muozeshe mtu anayemjua Allah. Kwa nini? Fa innahu in ahabbaha akramaha, akimpenda huyo mwanamme utakayemuozesha binti yako, akimpenda binti yako atamkirimu, atampa heshima yake. Wa in lam yuhibbaha lam yadhlimha, lakini asipompenda hata mdhulumu. Anajua huyu ni mwanadamu, hata kama hajanijaa katika moyo wangu, lakini kuna ule ubinadamu unatakiwa uwepo baina yetu. Kwa hiyo ikikosekana dini na tabia njema, habari yoyote utakayoisikia kwa mwanamme uliomuozesha binti yako usishangae. Na kuna watu haya tunayoyasema wanayaishi, walifumba macho yao, hawakuangalia hii misingi, wakamuozesha binti yao kwa mwanamme ambaye waliona anafaa kwa mitazamo ya kidunia, lakini taarifa zilizowajia hakika wazazi waling'ata tu vidole vya majuto. Kwa kumalizia, matatu namuhusia bwana harusi. Jambo la kwanza, ampende mkewe. Na mapenzi ni neno ambalo linatamkwa, lakini mfano wa kupenda ni mfano wa mti. Ili mti ustawi ni lazima umwagiliwe. Ili mti ustawi ni lazima utunzwe, na ukiacha kutunzwa haukawii kunyauka. Kadhalika mapenzi yanazidi na yanapungua. Ni lazima ayafanye yale ambayo yatastawisha upendo baina yake na mke wake. Mapenzi hayazeeki, sisi ndio ambao tunayazeesha. Ikifika wakati umezoeana mno na mke wako, yani kuna vitu mmeacha kufanya mpaka mnajiona ni kama mtu na dada yake. Angalau wanashauri wanasaikolojia, ndani ya siku moja angalau umwambie mkeo mara mbili nakupenda. Angalau umwambie mara ngapi? Mara mbili. Angalau kwa uchache mwambie mara mbili, mke wangu nakupenda. Tunapozoeana tunaona haya maneno hayana maana. Ataambiwa na wengine huko nje nakupenda, na kweli ataona wale wananipenda. Mwanamke anaathirika zaidi na kusikia.
Inawezekana anapenda na anajua na wewe unampenda, lakini usimwambie anakupenda, inafika wakati anaona kuwa humpendi. Unamfanyia kila kitu, ni mkeo, yuko nyumbani kwako, unamhudumia, lakini umefeli tu kumwambia mke wangu nakupenda, akaona humpendi. Amechukuliwa na dereva bodaboda, sehemu ya shilingi 1000, analetwa nyumbani. Ah, mama umependeza mashallah. Bodaboda tena kampa ye, mama ndo katoa 1000 kampa bodaboda, lakini bodaboda kampa maneno. Ah, mama umependeza. Basi haya maneno, huyu mama anatekwa na bodaboda. Ndio unasikia nina bodaboda wangu. Pikipiki sio yake, lakini bodaboda ndo wake. Anakuwaje na bodaboda wake wakati wako vijiweni wengi tu? Na wewe inawezekana una uwezo wa kununua hizo bodaboda 10, na inawezekana anazo bodaboda, umempa mtaji wake, lakini akwambii nina bodaboda zangu. Nina bodaboda wangu mtu huyo. Kwa nini? Katumia tu neno nakupenda. Kwa hiyo bwana harusi, usione tabu kumwambia mkeo nakupenda, ni wako huyo, na wala hupati dhambi, bali inawezekana unapata thawabu. Kwa hiyo cha kwanza, mpende mkeo. Cha pili, kuwa na wivu na mkeo. Uwe na wivu na mkeo. Wivu maana yake ni tafsiri ya kupenda, lakini wivu ni kutokuridhia mabaya kwa mke wako, na kila ambacho unahisi kinamvuta kwenye mabaya kizuie, katika dini yake, katika maadili yake, tabia yake na maisha yake kwa ujumla. Kuna watu wao walitangaza kwamba wivu sina ila roho inaniuma. Yaani mwanamume unaishije bila wivu? Na mwanamke anapenda mwanamume ambaye ana wivu juu yake, ila wivu huo usipitilize, maana ukipitiliza unaweza ukakuua kwa vitu vidogo na ukakupeleka kwenye dhana ambazo si dhana njema. Na ndio wivu labda aliyokuwa nao Ummu Salama radhiallahu ta'ala anha wakati anaposwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alimwambia ya Rasulullah, mimi nina vitu viwili vitatu vinanifanya niwe mzito kukubali kuposwa au kuolewa na wewe. Vipi hivyo? Akasema, cha kwanza mimi ni mtu mzima, cha pili mimi nina watoto, cha tatu nina wivu sana. Bwana Mtume akamwambia, kama wewe ni mtu mzima, mimi pia mtu mzima. Kwa hiyo mtu mzima kwa mtu mzima imeisha hiyo. Kama una watoto, mimi nitakuwa baba yao, nitawalea. Mimi pia nina wangu, watachanganyika na watoto wangu. Kama una wivu sana, tutamuomba Allah upunguze, ubaki kuwa ni wivu wa wastani. Jambo la tatu ambalo tunamaliza nalo, bwana harusi, mkeo ni kama wewe, sio kwenye jinsia, ni binadamu, ana damu inatembea, ana moyo unapiga, anachukia, anapenda. Kwa hiyo unapoishi naye, ishi naye kama binadamu. Naam, sisi wanaume tumeitwa kuwa ni viongozi, arrijalu qawwamuna ala nisa. Hii haina maana umvute mkeo kama mbwa, kama punda, hapana. Lahu qalbun yanbidhu, na yeye ana moyo unapiga, ana hisia, ni mwanadamu, anachukia na anapenda. Kwa hiyo kama ambavyo wewe hupendi akukasirishe, nawe pia usimkasirishe katika yale ambayo hakuna ulazima wa kumkasirisha. Mkiishi hivyo mtaishi kwa amani na kwa upendo. Kwa mara nyingine tena tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aibariki ndoa hii, Allah awaruzuku kizazi chema, awalinde na kila fitna iliyodhihiri na iliyojificha. Ndoa pia tunataraji itakuwa ni hamasa kwa wengine wenye umri kama wa bwana harusi au waliompita, lakini bado wanaona giza mbele yao pale wanapofikia maamuzi ya kutaka kuoa. Hakika katika njia za kufunguliwa milango ya riziki na Allah azza wa jalla ni pamoja na maamuzi haya magumu. Jamani, kitu kikubwa tunachojifunza kwenye ndoa ni kubadilisha staili ya maisha, na katika misingi ya kufanikiwa ni kubadilisha staili ya maisha. Yaani pale pale ulipo, unapoona huendi, unabadilisha namna ya kwenda, utakwenda. Na kama umebadilisha huendi, unabadilisha sehemu nyingine, utakwenda. Ndiyo maisha ya ndoa yanamtoa mtu kwenye stage yanampeleka stage nyingine. Allah akasema huku kuhama ni sababu ya kukunjuliwa milango ya riziki. In yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.